Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika kampuni ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la sayansi na katika mada ya antena. Taangalia maana ya antena, aina tofauti tofauti za antena na umuhimu wa antena. Tukianza na maana ya antena, tunasema kwamba antena ni kifaa ambacho hunasa na usambaza mawimbi sumaku umeme kwenye vifaa vya mawasiliano kama vile redio, simu za mkononi na runinga. Kwa mfano, mtangazaji wa redio anapotoa matangazo kwa njia ya sauti, mawimbi ya sauti hubadilishwa kuwa mawimbi umeme na kusafirishwa kwenda kwenye antena iliyofungwa katika kituo cha matangazo. Na kwamba kumbe antena ni kifaa ambacho kazi yake ni kuweza kusambaza mawimbi ya sumaku umeme kwenye vifaa vya mawasiliano. Na tunaweza kuona vifaa hivyo vya mawasiliano kama vile redio, simu za mkononi na runinga. Baada ya kuangalia kusema kwamba pia antena hufungwa kwenye minara ya mawasiliano. Antena hizo hupokea na kusambaza mawimbi ya sumaku umeme. Pia tunaona kwamba antena hizi mara nyingi hufungwa kwenye minara ya mawasiliano ambazo hizo hupokea na kusambaza mawimbi ya sumaku umeme kwenda kwenye simu za mkononi na vifaa vingine vya mawasiliano. Tuangalia katika picha yetu hapa, tuta mfano wa antena ambayo imefungwa ambayo inahusisha au kazi yake ni kuweza kunasa mawimbi ya sumaku umeme na kuweza kuzipeleka moja kwa moja katika vifaa vya mawasiliano kama vile simu, redio na runinga. Na kwamba kuna antena zenye uwezo wa kupokea na kusambaza mawimbi, wakati nyingine zina uwezo wa kupokea au kusambaza tu. Antena zenye uwezo wa kupokea na kusambaza mawimbi ni kama zile zitumikazo kwenye simu na minara ya simu. Antena zipo zinazopokea mawimbi tu ni kama zile zitumikazo kwenye redio na runinga. Kwa baada ya kuangalia maana ya antena na kwa namna gani antena hutumika katika mawasiliano au kwa namna gani hutumika kunasa mawimbi ya sumaku umeme ili kuweza kuwezesha mawasiliano. Tena moja kwa moja kuangalia umuhimu wa antena, kwamba antena huwezesha mawasiliano bila kutumia waya kama vile mawasiliano ya simu za mkononi. Na kwamba antena inasaidia kuwezesha mawasiliano bila ya kutumia waya za simu, bila kutumia waya kama vile mawasiliano ya simu za mkononi. Antena hutumika katika sehemu mbalimbali kama vile kwenye mitambo ya kurushia na kupokelea habari, simu za mkononi, satelaiti, rada, kwenye vifaa vya mawasiliano na kwenye internet. Baada ya kuangalia umuhimu wa antena, tunaenda moja kwa moja kuangalia aina za antena. Tunaona kwamba kuna aina mbalimbali za antena ambazo zimegawanyika katika makundi kulingana na muundo wake. Makundi haya ni kama vile antena waya, antena kipenyo, antena safu, antena akisi na antena kidoa. Kwa kwanza na antena waya, tunasema kwamba antena waya ni kundi hili limeundwa kwa kiasi kikubwa kwa kutumia nyaya. Antena waya inaweza kuwa katika saizi na umbo lolote kama vile mviringo. Tunaona kwamba antena waya ni kundi la antena ambalo linaundwa kwa kiasi kikubwa kutumia nyaya. Vile vile tunaona kwamba antena, aina nyingine ya antena ni antena kitanzi. Antena kitanzi hizi hupatikana katika maumbo tofauti kama vile mviringo, umbo la yai, mstatili au mraba. Kama tunavyoona katika picha yetu hapo, tunaona kwamba aina hii ya antena ambayo tunasema kwamba ni antena kitanzi hupatikana katika maumbo kama vile mviringo, yai, mstatili au mraba. Kama tunavyoona hapa katika picha yetu ya kwanza, hii hupatikana katika umbo la mraba na umbo letu la pili hupatikana katika umbo la yai au mfano wa duara. Hizo ni aina za antena Kitanzi ambazo zinaweza kuonekana kwa uso au macho ya kawaida. Antena kitanzi hutumika zaidi katika kupokea mawimbi ya redio. Ufanisi wa antena kitanzi unategemea mzigo wa kitanzi chake. Tunaweza kusema kwamba faida za kutumia antena kitanzi. Je, kuna faida gani katika kutumia antena kitanzi? Tunasema kwamba antena kitanzi hazipokei mawimbi yasiyohitajika, hivyo hazina mwingiliano wa mawimbi sumaku umeme. Na kwamba antena kitanzi zenyewe hazipokei mawimbi yasiyohitajika, kwa hiyo inapelekea kutokuwa na mwingiliano wa sumaku umeme. Pia tunasema kwamba zina muundo rahisi na imara. Antena kitanzi zina umbo rahisi na imara kama tumeona katika mchoro wetu ya mwanzo ambao tunasema kwamba inaweza kuwa katika umbo wa duara, yai, mstatili au mraba. Vile vile tunasema kwamba hazihitaji kutafuta mwelekeo wa mawimbi ya redio. Pia antena kitanzi na kwamba zenyewe hazina haja ya kutafuta mwelekeo wa mawimbi ya redio. Vile vile zinafaa kwa vifaa vinavyohamishika na zinapatikana katika saizi ya maumbo tofauti. Pia kwamba antena kitanzi pia zenyewe zinafaa zaidi katika vifaa ambavyo vinaweza kuhamishika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Vile vile tunasema kwamba zinapatikana katika saizi na maumbo tofauti. Kama tulivyosema kwamba kuna ambazo zinapatikana katika maumbo ya duara, umbo la yai, mstatili na vile vile mraba. Na kingine tunasema kwamba zina gharama nafuu katika utengenezaji wake. Pia antena kitanzi huwa na gharama nafuu katika kutengeneza au utengenezaji wake. Hasara za kutumia antena kitanzi. Je, kuna hasara gani katika kutumia antena kitanzi? Tunasema kwamba antena zenye kitanzi kidogo hutumika zaidi kwenye masafa mafupi na huwa na ufanisi mdogo ikilinganishwa na zenye kitanzi kikubwa. Tunaona kwamba kumbe hizi antena kitanzi zinapokuwa katika kitanzi kidogo inapelekea kuweza kuwa na masafa mafupi zaidi ukilinganisha na ambayo ina kitanzi kikubwa. Vile vile hazipokei mawimbi yasiyohitajika, hivyo hazina mwingiliano wa mawimbi ya sumaku umeme. Pia hasara nyingine tunasema kwamba antena hizi kitanzi zenyewe hazina uwezo wa kupokea mawimbi yasiyohitajika. Kwa hiyo hii inapelekea kutokuwa na mwingiliano kabisa kwa sumaku umeme. Kingine tunasema kwamba hazina muundo rahisi na imara, hazihitaji kutafuta mwelekeo wa mawimbi ya redio. Pia tunataka kusema kwamba antena kitanzi zenyewe hazina muundo rahisi na imara, muundo wake sio rahisi na wala sio imara. Vile vile hazihitaji kutafuta mwelekeo wa mawimbi ya redio. Kitu kingine tunasema kwamba zinafaa kwa vifaa vinavyohamishika, zinapatikana katika saizi ya maumbo tofauti. Baada ya kuangalia gharama za antena kitanzi, tutaangalia moja kwa moja antena honi. Tunasema kwamba antena honi hizi ni antena zina uwazi mpana mwanzoni na uwazi mwembamba mwishoni ili kunasa na kuongoza mawimbi. Tunaona kwamba antena hizi ni antena ambazo huwa na uwazi mpana mwanzoni na uwazi mwembamba mwishoni ili kunasa na kuongoza mawimbi. Antena honi hutumika kupokea mawimbi ya redio kutoka kwenye mwongozo wimbi. Tukiangalia katika picha yetu hapa, huu ni mfano wa antena honi. Tukiangalia katika picha ya kwanza mwanzoni, picha ya kwanza hii ina umbo la mstatili au tume mraba huku mwanzoni, na umbo la pili huko mwanzoni kuna umbo la duara au tume mfano wa yai. Kwa hiyo inakuwa na mwanzoni kunakuwa na upana na mwishoni huwa na sehemu ndogo. Kwa hiyo inasaidia kuweza kuongoza Wimbi. Faida za kutumia antena honi. Je, tunapokuwa tunatumia antena honi tunapata faida zipi? Tunasema kwamba faida ya kwanza tunasema kwamba ni rahisi kuziunda. Pia inaelekeza mawimbi vizuri kwa ufanisi wa hali ya juu. Tunaona kwamba antena honi zenyewe zinakuwa ni rahisi katika kuunda, vile vile inaelekeza vizuri mawimbi kwa ufanisi mkubwa na ufanisi mzuri. Pia hutoa mawimbi yaliyonyooka, hivyo usafirisha au usafiri umbali mrefu. Hii ni tofauti kabisa na antena kitanzi ambayo yenyewe inatumika katika sehemu ndogo. Tunasema kwamba hasara kutumia antena honi. Antena honi haiwezi kupokea mawimbi mengi hasa yaliyo hafifu. Antena honi yenyewe haina uwezo kabisa kuweza kupokea mawimbi mengi na hasa yale ambayo yako hafifu. Baada ya kuangalia antena honi, tunakuja kwa kuangalia antena safu. Antena safu tunasema kwamba ni antena ambazo zina muunganiko wa antena nyingi ambazo hufanya kazi pamoja kama antena moja. Tunaona kwamba kumbe hizi antena safu zenyewe zina muunganiko wa antena nyingi ambazo hufanya kazi kama antena moja. Baada ya kuangalia antena safu, tunakuja kuangalia antena ya Yagi Uda. Sema antena ya Yagi Uda ni aina ya antena ambayo inatumika zaidi kupokea katika upokeaji wa mawimbi ya runinga na redio ambazo zinahitaji mawimbi mengi. Tunaona kwamba mawimbi ya redio na runinga huhitaji mawimbi mengi, ndio maana hutumia antena Yagi Uda. Antena hii hupokea mawimbi yaliyo kwenye mfumo wa kianalojia. Tuangalia katika mchoro wetu hapa, hii hapa ni mfano wa antena Yagi Uda ambayo inatumika zaidi katika runinga na katika redio ili kuweza kunasa mawimbi ya sauti. Sasa faida za kutumia antena Yagi Uda. Je, kuna faida gani kuweza kutumia antena hii ya Yagi Uda? Tunasema kwamba ufanisi wake ni mkubwa hata mahali ambapo mawimbi ni mafifu. Faida mojawapo ya antena ya Yagi Uda ni kwamba ina ufanisi mkubwa mahali ambapo mawimbi ni mafifu. Yaani hata kama kuna sehemu ambapo kuna mawimbi hafifu, yenyewe ina ufanisi mkubwa kuweza kunasa mawimbi yale na kuweza kutoa sauti. Pia sema kwamba hupokea mawimbi kutoka pande zote. Pia antena hizi zinaweza kupokea sauti kutoka katika pande zote, na vile vile ni rahisi kuitunza na kuifanyia matengenezo. Antena ya Yagi Uda pia ni rahisi kuweza kuifanyia matengenezo pale inapokuwa inaharibika, tofauti na antena zingine. Vile vile hutumia kiasi kidogo cha umeme. Pia antena hii unatumia kiasi kidogo cha umeme na vile vile husafirisha masafa yenye uwanda mpana. Tuangalie hasara za kutumia antena Yagi Uda. Moja, tunasema kwamba ni rahisi kuathiriwa na mwingiliano wa mtiririko wa umeme. Vile vile ni rahisi kuathiriwa na hali ya hewa na inahitaji idadi kubwa ya antena zilizounganishwa ili iwe na ufanisi. Hizo ni hasara za antena Yagi Uda kama tulivyoona hapo kwa ufupi zaidi. Baada ya kuangalia antena ya Yagi Uda, tunaangalia moja kwa moja antena akisi. Sema kwamba antena akisi hizi zinaundwa na uso kama kisahani kwa ajili ya kuakisi mawimbi kulingana na muundo wake. Aina hii pia hufananishwa na masikio ya binadamu. Antena hizi zinafanya kazi ya kusambaza na kupokea mawimbi kwa ufanisi mkubwa. Tunaona kwamba antena hizi za akisi inafananishwa moja kwa moja na masikio ya binadamu ambazo hunasa na kusambaza taarifa au na kupokea mawimbi kwa ufanisi mkubwa. Mfano wa antena hiyo ni kama inavyoonekana hapa.
Antena akisi tunaona kwa mfano ndio hii hapa, inasaidia kuweza kunasa mawimbi kwa ufanisi mkubwa zaidi. Na moja kwa moja tunaweza kuangalia faida za kutumia antena mchirizo kiakisi. Inaweza kutumika kupokea na kusambaza mawimbi kutoka masafa ya mbali kwa ufanisi mkubwa. Tuna sifa mojawapo ya antena hii ni kwamba inaweza kupokea na kusambaza mawimbi kutoka masafa ya mbali na kwa ufanisi mkubwa zaidi. Vilevile inaweza kutengenezwa kwa namna tofauti tofauti kulingana na matumizi yake. Pia ina gharama ya utengenezaji na ufanisi wake ni mdogo. Hasara kutumia antena mchirizo akisi. Huhitaji kiambata antena ili kufanya kazi vizuri. Antena hii tunaona kwamba ili iweze kufanya kazi vizuri ni lazima iwe na antena kiambata ambayo itaisaidia kuweza kufanya kazi vizuri. Pia kiambata antena hupunguza kiwango fulani cha mionzi kutoka kwenye antena kuu. Pia tunaona kwamba antena kiambata hizi pia unapelekea kupunguza kiwango cha mionzi kutoka katika antena kuu. Vile vile mchakato wa uundaji wake ni mgumu. Hiyo pia ni baadhi ya hasara ya kutumia antena mchirizo kiasi kama tulivyoona hapa. Vile vile tunaweza kuja kuangalia antena kidoa. Je, antena kidoa ni antena za aina gani? Tunasema kwamba antena kidoa ni aina ya antena ambayo ni nyepesi yenye umbo bapa. Antena hii inaundwa kwa metali bapa mbili ambazo ni metali bapa ndogo na kubwa. Tunaona kwamba hii aina ya antena yenyewe inaundwa na metali mbili bapa ambayo moja ni ndogo na nyingine ni kubwa. Antena kidoa hutumika katika vifaa mpakato visivyotumia nyaya kama vile simu za mkononi, satelaiti, mfumo wa kutolea taarifa za mahali kidunia hujulikanao kama Global Positioning System GPS kwa ufupi. Na antena za ndege, vifaa hivyo vinahitaji antena ndogo na nyepesi kama tunavyoona katika mchoro wetu hapo, najieleza kabisa antena ya kidoa. Antena ya kidoa kwenye simu ya mkononi. Na kuna faida za kutumia antena kidoa. Moja wapo tunasema kwamba ni nyepesi na ina umbo dogo kutegemea na aina ya kifaa. Antena kidoa ni kwamba ni nyepesi na ina umbo dogo kutegemeana na aina ya kifaa inayokuwa inatumika. Vile vile inahitaji msaada wa matundu ili kuongeza ufanisi wake. Pia antena kidoa ili kuweza kuongeza ufanisi wake inahitaji msaada wa kuongeza matundu ili kuongeza ufanisi wake vizuri. Pia inaweza kufanya kazi katika mazingira yenye mawimbi sambamba. Hiyo pia ni moja sifa yako ya antena kidoa ni kwamba inaweza pia kufanya kazi katika mazingira yenye mawimbi sambamba. Pia zifuatazo ni hasara za kutumia antena kidoa. Moja tunasema kwamba inahitaji mifumo changamani ili iweze kufanya kazi kwa ufanisi na inahitaji umakini wakati wa kuisimika kwenye kifaa. Hizo ni hasara za kutumia antena kidoa, kama tulivyoona kwamba inahitaji mifumo changamani ili iweze kufanya kazi kwa ufanisi na pia inahitaji umakini wa kuisimika kwenye kifaa. Ubora wa antena. Angalia ubora wa antena. Kama antena waya, ubora wa antena waya ni antena waya hizi hususan antena kitanzi yategemea ukubwa wa kitanzi chake. Antena iliyo na mzigo mkubwa huwa bora zaidi ya antena yenye mzigo mdogo. Tunaona kwamba ubora mojawapo wa antena ni kwamba ubora antena iliyo na mzigo mkubwa huwa bora kuliko ule wenye mzigo mdogo. Je, kama antena safu, ubora wa antena safu hususani antena ya Yagi Uda inategemeana na urefu na mkonga wake. Urefu huo hutoa nafasi ya kuwa na vipande vingi vya metali vinavyoiunda. Vipande hivi huvipa uwezo wa kunasa mawimbi hata yale yaliyo hafifu. Tukiangalia katika picha yetu hapa chini inatuonyesha aina hiyo ya antena ambayo ni antena Yagi Uda. Tuiangalie katika jozi mbili kama inavyoonekana katika mchoro wetu. Vile tunasema kwamba masafa ya usafirishaji mawimbi. Ubora wa antena unaweza pia kupimwa kwa kuangalia masafa ya usafirishaji mawimbi. Kizio cha kupimia masafa ya usafirishaji mawimbi ni hezi. Masafa ya usafirishaji mawimbi. Ubora wa antena unaweza pia kupimwa kwa kuangalia masafa ya usafirishaji wa mawimbi. Tunaona kwamba hivi pia kuweza kupima masafa, kupima ubora wa. Njia nyingine ni kubaini matumizi ya antena. Antena hutengenezwa kulingana na matumizi yaliyokusudiwa. Tunaona kwamba unapokuwa unatengeneza antena, unatengeneza antena kulingana na yale makusudi uliyokusudia kuweza kutumia antena yako. Kitu kingine tunasema kwamba ni kuchagua aina ya antena baada ya kubaini matumizi. Baada ya kuwa umeshabaini matumizi ya antena yako na kuweza kutengeneza kulingana na matumizi yako, unatakiwa kuweza kuchagua aina ya antena yako. Na pia kitu kingine ni kusanifu antena. Ni hatua ambayo mchoro wa antena husanifiwa. Mchoro wa antena unasaidia kuongoza wakati wa kuunda antena. Pia hatua nyingine ni kuweza kuchora mchoro wa antena ambayo itakuongoza wewe katika kutengeneza antena yako. Vile vile tunaona kwamba kuchagua vifaa vya kutengenezea antena vinapaswa kuwa na uwezo wa kupitisha umeme, kuzuia kutu na visivyo rahisi kuvunjika. Pia wakati unapokuwa unatengeneza antena yako, hakikisha kwamba vifaa unavyokuwa unavichagua katika kutengeneza antena yako viwe vifaa ambavyo vinaweza kupitisha umeme, vifaa ambavyo haviwezi kushika kutu kirahisi na haviwezi kuvunjika pia kirahisi. Mfano wa vifaa hivyo ni shaba. Kama shaba inaruhusu umeme kuweza kupita ndani yake. Matumizi ya antena. Tunaje kutumia antena? Antena inatumika katika sehemu zipi? Tunaona kwamba antena zinatumika katika mifumo mbalimbali ya mawasiliano. Baadhi ya matumizi ya antena ni kama ifuatayo. Moja, kunasa na kusambaza mawimbi ya sumaku umeme. Tunaona kwamba kazi mojawapo ya antena ni kuweza kunasa na kusambaza mawimbi ya sumaku umeme. Kwa mfano vituo vya matangazo ya runinga, mawasiliano na redio, rada na mawasiliano ya anga. Hiyo ni mifano ya vitu ambavyo vinaweza kusaidia katika kuweza kunasa na kusambaza mawimbi ya sumaku umeme. Vile vile tunasema kwamba antena hutoa mawasiliano chini ya maji au kupitia ardhi umbali mfupi. Pia kazi mojawapo ya antena ni kwamba inatumika kutoa mawasiliano chini ya maji au kupitisha ardhi umbali mfupi. Vile vile kuruhusu na kupokea mawimbi ya mawasiliano. Na kitu kingine nasema kwamba kuruhusu na kupokea mawimbi ya mawasiliano katika simu za mkononi, redio, runinga na rada. Pia moja ya matumizi ya antena kusema kwamba antena inatumika katika kuruhusu kupokea mawasiliano, mawimbi ya mawasiliano katika simu za mkononi, redio, runinga na rada. Vile vile kunasa viashiria vya uthabiti wa hali ya hewa. Pia inawezesha mfumo wa kutolea taarifa za mahali kidunia. Baada ya kuangalia matumizi ya antena kwa ufupi zaidi, tunakuja kwa moja kuangalia zoezi letu ambalo tutakuwa tuhitimishia somo letu kwa siku ya leo, ambayo tuna jumla ya maswali hapa ambayo nakutaka wewe kuweza kuchagua. Utasoma swali na kuweza kuchagua jibu sahihi kutoka katika namba ulizopewa na kuweza kujaza katika visanduku ulivyopewa. Na baada ya kufikia hapa, tunafikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Asante.